Anosimama hapa anasema jinsi ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini pamoja na utekelezaji wa miradi mikubwa mikubwa ambayo imetekelezwa na fedha nyingi zilizotolewa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli ninachotaka kusema, hii ziara tumeanza katika mikoa Njombe, tumepita mikoa ya kusini, hapa tumekuja pia, tunaendelea na ziara. Haya maendeleo tuliyoona hapa, haya yapo Tanzania nzima. Maendeleo haya yako nchi nzima. Kwa hiyo kina mama na wananchi kwa ujumla, msidhani kwamba mnaona hapa tu Singida au kwenye wilaya hii ya Manyoni, kwenye kata hii ya Itigi. Haya mambo yako nchi nzima. Kote tulikopita tunakuta alama iliyowekwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametufanyia mambo makubwa ndani ya kipindi kifupi ambayo hayajapata kutokea. Mwenyekiti hapa wakati tuko kwenye kikao chetu kimoja alisema yeye toka kazaliwa hajapata kuona haya mambo. Lakini hata watendaji wa halmashauri wanasema hawajapata kupokea pesa nyingi kuliko awamu zote isipokuwa awamu hii ya sita, tena ndani ya muda huu mfupi. Kwa kweli ninachotaka kusema, wananchi wenzangu, kina mama, kina baba, tuendelee kumuunga mkono rais wetu, kumtia nguvu, kwa sababu ni kiongozi mwenye maono, anojali maslahi ya wananchi, na zaidi katupendelea sisi wanawake katika swala zima la kututua ndoo kichwani. Kina mama oye! Lakini kama hiyo haitoshi, akahakikisha kwamba kina mama sisi tunajifungua katika sehemu salama. Tukisema sehemu salama, sasa hivi, zamani mwanamke kujifungua anatembea kilomita mpaka 30 ndio akute kituo cha afya au hospitali. Leo mpaka kwenye zahanati unajifungulia. Kwenye kituo cha afya ndio kina mpaka vyumba vya upasuaji. Jamani, nani kama Dr. Samia? Leo kwenye kata unakuta tayari kuna hospitali, lakini pia kuna vyumba vya upasuaji ambao mwanamke pale akiwa na matatizo anajifungua salama usalimini pamoja na mtoto wake.